Penati ambayo iliwekwa kambani na Michael Sarpong akipata bao lake la kwanza katika dabi ya Kariakoo. Bila shaka ina maana kubwa sana, lakini tukio ambalo lilisababisha penati ile kupatikana limezua minong'ono na maswali mengi. Ilikuwa ni ndani ama nje ya penalty box? Madhambi ilifanyika wapi hasa?
Ya, ilifanyika nje ya box, clear kabisa, ilikuwa nje ya box. Nafikiri hili ni tukio kama vile ilivyotokea mechi ya ligi iliyopita ya Simba Kagere na Yondani.
Ya Kage ile ya 2-2 ile ya goli 2-2 Kagere ile.
Ya, nafikiri hapa ndio tunaona wazungu wenzetu walipopiga hatua, walijua kuna vitu kama hivi vinatokea uwanjani, wakaamua kuwa na teknoloji kama ya VAR. Sisi wenyewe tulikuwa tunaangalia kwenye skrini, tumesubiri replay. Mara ya kwanza kabisa kuona wajua si penalty kabisa, yani penalty mimi. Lakini ukiangalia replay ndio unaona aya, kumbe. Tukumbuke Tuisila ana mwendo kweli kweli.
Akikuacha amekuacha.
Yes, na ile kasi aliyoanza nayo yule mwamuzi ambaye yuko nyuma ya goli kwangu mimi ndo alitakiwa aone. Nikimwangalia linesman hawezi kwenda na kasi ya Tuisila. Tuisila is very quick. Kwa hiyo hata huyu mwamuzi pia wakati alitakiwa apate msaada yule ambaye yuko nyuma ya goli, alitakiwa aone kabisa wako wapi. Kwa hiyo lile ni kosa.
Alikuwa ni Abubakar Mtulo.
Ya, haikutakiwa kuwa penalty, lakini ninamuelewa mwamuzi wakati ni split second atakiwa afanye maamuzi.
Naam.
Si tunaona kwenye replay yeye ana. Mimi shida yangu yule ambaye yuko nyuma ya goli, yule alitakiwa aone lile tukio. Ila kwa Joash Onyango nafikiri pia amepumua hivi kwa sababu imetokea nje ya box. Ingekuwa ndani ya box bado mimi hata nje ya box bado ninamuuliza maswali Joash, kwa sababu kwa kasi ya Tuisila once alipopata tu ule mpira ulivyofika tu mguuni, Joash Onyango cha kwanza lazima ufikirie it's a danger, hii ni hatari, siwezi kukimbizana naye.
Nifanye lolote hapa mapema.
Kwa alivyoanza kumpita hivi pale pale alitakiwa mvutie pale pale, nao alivyomuacha huwezi tena kukimbizana naye. Kwa hiyo ikawa kama vile ana struggles, ni kukamate ni kukamate. Kwa hiyo akamshikilia, wakati anaenda kumwachia, bahati nzuri kwake alimwachia nje ya box, lakini kwa bahati mbaya kwake mwamuzi aliona kwamba ni
Labda tuangalie sasa impact ya goli la Yanga kwa maana ya faida chanya na hasi. Liliongezea nini Yanga baada ya kupata bao lile mapema kipindi cha kwanza?
Kwanza Yanga walizidi kujiamini baada ya kupatikana kwa goli, na tunafahamu jinsi ya Yanga wanavyopata ushindi. Mara nyingi wanakuwa wanapata ushindi wa goli moja mara nyingi. Kwa hiyo walikuwa wanaona kama kazi ya kwanza amekwisha imaliza, kazi iliyobaki kwao ni kuzuia zaidi, na ulikuwa unaona kwenye eneo la kuzuia walifanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Na chengine labda ulikuwa unaweza kuona washambuliaji wa Yanga mara kadhaa walikuwa wanapata nafasi lakini walikuwa wanazikosa. Angalia nafasi ambayo aliikosa Farid au hata nafasi ambayo aliikosa dakika za mwisho Faisal baada ya goli kuweza kurudishwa. Ulikuwa unaona kama ni wachezaji ambao tayari walikuwa wanajiamini kwamba tushafunga goli, tunawaamini mabeki wetu wana uwezo wa kuzuia muda mrefu na Simba wasipate goli. Lakini kwa beki ya Simba, kwa beki ya Yanga walifanya kazi hiyo. Ukiangalia mtu kama Chama ni mchezaji ambaye tunamsifia kwa uwezo wake wa kuweza kui open up lineup ya beki ya timu pinzani, lakini kwa game ya leo hajaweza kufanikiwa. Na hata goli ambalo wameshinda Simba ni goli ambalo limetokea kwenye kona, unasema sio opening play. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana mabeki wa Yanga aliweza kuwazuia washambuliaji wa Simba. Kilichotokea tu ni Simba wameweza kutumia kona, unasema sio opening play, wakaweza kupata goli, na unaweza kumpa credit.
Michael Sarpong akaweka nyavuni goli hilo, lakini jioni kabisa baada ya Simba kubadilika kwenye kipindi cha pili, likapatikana bao la kusawazisha kupitia kwa Joash Onyango mwenyewe akasawazisha na kufanya matokeo hayo sasa kwa bao 1-1.
Naam.
Labda kwanza kulizungumzia bao lenyewe.
Well, kwa bao lenyewe kwanza nampa credit Chama. Watu wanaweza wakauliza kwa nini. Alipokuwa Yasin Mustafa alikubali Chama ampin back, asizunguke kushoto wala kulia. Na kwa maana hiyo wakati Metacha anatoka kwenda kutaka kucheza ule mpira, akakutana kwamba Yasin Mustafa yuko mbele yake, kwa hiyo ni kama vile amemblock.
Naam.
Kama asingemblock, imagine Metacha anaenda hewani na Onyango.
Sawa sawa. Mechi ya kubadilishana bwana, furaha unacheka sasa afu baadaye unatulia, ndicho ambacho kilitokea bwana.
Naam. Naam.
What a header.
Yeah.
Ilikuwa ni kichwa kizuri kutoka kwa beki huyu wakati, bila shaka credit kwake.
Yes. Yeah, ni credit kwake, lakini
Haya.
Credit ya kwanza ninampa Chama kwa sababu kama Chama asinge mpin pale back, asingemzuia Yassin Mustafa, maana Yassin Mustafa angekuwa anatoka ile sehemu, na kama Metacha anaenda hewani, sio tu kwa mikono, hata akienda tu hivi hivi bila mikono, Metacha ni mrefu kuliko Onyango. Sasa imagine anaenda na mikono kabisa, angeweza kucheza. Lakini ukiangalia vizuri, kwa sababu nani Chama alijaribu kumfanyia vile Mustafa na Mustafa pia akakubali, angesema atoke ile sehemu na Metacha aende, Metacha anaugonga ngumi. Kwa hiyo credit ya kwanza anampa Chama, lakini credit kubwa kwa Onyango kwa sababu kama hata naye asipopiga kichwa kizuri ule mpira uingii. Kwa hiyo hata kazi ya Chama inaonekana ni bure tu katika sehemu ile tu. Chama kwangu mimi hakuwa na mechi nzuri hata kidogo. Yaani kama unatoa rating labda naweza nikampa katika 10 chini ya 10, basi naweza nikampa labda 5 chini ya 10 au kwa
Au tatu chini ya 10.
Yeah.
lile tukio moja angalau amechangia, lakini apart from that ukiniambia mimi nitaje mchezaji bora wa Simba leo nitasema Joash Onyango, kwa sababu kipindi cha kwanza alifanya block nyingi sana licha ya ile ambayo alisababisha.
Yeah.
Kwa hiyo pia hata ilikuwa ni penalty ambayo halali.
Mimi nitamuongeza Miquissone.
Of course kwangu mimi Miquissone anafuata.
Yeah.
Kwa Miquissone nimemweka zaidi Onyango ni kwa sababu Miquissone licha ya vitu vyote alivyovifanya bado alishindwa kuifungua safu ya Yanga moja, alafu mbili najaribu kukumbuka kama kuna mpira aliupiga on target.
Yeah. Hapana.
Kwa hiyo unaona jinsi gani na hatari yake ni kwa sababu Yanga especially Kibwana Shomari, wow, bwana mdogo, mechi yake ya kwanza akufanya maamuzi ambayo ni rush, muda wote alikuwa strong.
No.
Nakumbuka ile 1v1 yeye na Miquissone alijaribu kuwa strong zaidi na kaa njiani
Baada ya lile bwana, Simba waliamka kweli kweli,
Ndio.
sana.
dakika zikiwa zimeyoyoma, na walipata nafasi mbili tatu, lakini mbili ndo ninazozikumbuka mimi ambazo pengine zikibadilisha chochote. John Bocco alipata nafasi, lakini Chama alipata nafasi pia, badala ya kutaka kuupiga moja kwa moja akataka kutoa pasi, kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Yani sio kawaida yake, pengine alimuona mtu anakuja.
Sio kawaida, lakini unajua mchezaji saa nyingine akikosa mchezo bora kwa dakika nyingi, hata dakika za mwisho unaweza akapata nafasi ambayo unaweza kusema akaitumia vizuri, lakini confidence yake inakuwa chini sana. Nilielewa kwa nini kwa pale Simba alivyorudisha goli wakawa mhemko wao umezidi, kutokana kwamba mara zote kama opponent wako anaongoza alafu yule opponent akarudisha goli, yule ambaye alikuwa anaongoza ni kama ana cool down hivi, alafu yule mtu ambaye amesawazisha tempo yake inakuwa inapanda juu, hali yao ya kujiamini inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ile ya Bocco kukosa pale, lakini unaweza kuangalia hata beki yule wa Yanga alikuwa na Mwamnyeto, alikuwa na Bocco alikuwa kwenye nafasi. Kwa hiyo ilikuwa inamnyima Bocco nafasi nzuri ya kuweza kuangalia goli lipo wapi na aupige mpira kwenye goli. Kwa hiyo kusema Chama ni kutokana tu na kukosa mchezo mzuri kwenye huo mchezo dhidi ya Yanga, lakini kwa nafasi ya John Bocco ni credit kwa Mwamnyeto, sehemu ambayo alikuwa amekaa ilikuwa inamnyima John Bocco kuweza kuangalia nafasi nzuri ya yeye kuweza kufunga.
Bana, mimi na maswali kidogo, licha ya kwamba kimbinu ulizungumzia kwa makocha wote wawili kwa maana ya Simba pamoja na Yanga.
Kwa sasa hivi bado hajafikia ile nafasi ya kuchagua. Kuna muda itafika atasema either ligi au Azam Federation. Itafikia stage hiyo. Kwa sasa hivi labda anaona ni point 5, bado hajamalizana na Yanga mechi ya pili, bado hajacheza mechi zote mbili na Azam, kwa hiyo anaona bado chance tunayo.
Inawezekana.
Lakini shida ni
Unajua kwa sababu gani nimekwambia hivi? Nimekwambia hivi kwa sababu ukiwatazama Yanga siku zinavyozidi kwenda wanabadilika.
yes, wanazidi kuimprove. Yes,
Ukiwaangalia Azam FC wanavyozidi kucheza wanazidi kuimprove, lakini ukiitazama Simba ni kama kasi hivi imepungua.
kwa sawa, bado
Hiyo ndio hofu yangu kubwa
Yaani kama
yeah.
kwamba unaweza
naomba nitamke kauli hii, yani kama gari fulani hivi yani ambalo linakwenda alafu sijui, lakini umemulika eneo la benchi la ufundi sijui. Endelea, mimi nimeongezea kitu eneo la mbinu pia za mwalimu.
yeah, yani hiyo ndio hofu yangu kwamba
Nafikiri unaweza ukakimbilia kwa mbinu za mwalimu, lakini pia credit kwa Alistiko Shoaba pamoja na Cedric Kaze, wanaziimarisha timu zao.
Ndio.
Msimu uliopita Azam walikuwa solid sana, Yanga tunajua jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo Simba walikuwa ni kama vile wanatembea tu, wanaokota matokeo wanapotaka. Msimu huu wameulizwa swali gumu, kwa hiyo ni jukumu lao kuja na majibu. Yanga nafikiri yule Mburundi waliomsajili Na Kalinyo kama pia akipona, kwa sababu kuanzia huku nyuma Yanga mpaka katikati ya kiwanja wako very solid.
Ntibazonkiza. Ntibazonkiza.
Kuwafungua unahitaji uwe vizuri kweli kweli kwa hapa Tanzania. Na imagine wakiongeza tena na ile creative kule mbele wa Said pamoja na Kalinyo akirejea tena, maanake watakuwa na sumu nyingine tena kwenda mbele.
Ndio.
Tulikuwa tunaangalia mpira na Ahmed, muangalie yule Sapong akiingia kwenye penalty box, apendi kuanguka, powerful, quick. Kuna muda yani alichukua wawa kule akapiga pasi ndio ile Faridi akakosa. Unamuona jinsi alivyo, afu imagine kama Yanga yote ikiwa inasogea juu ukiwa na watu ambao wanatengeneza. Kwa hiyo Simba sasa hivi nafikiri kwenye sahani yao hakuna tu labda ugali. Yaani kuna ugali alafu kuna gimbi pia la Azam, alafu ugali wa Yanga ambao ni dona. Kwa kuna vyakula viwili ambavyo vigumu inabidi wavisolve. Ingekuwa tu labda wanakimbizana na Azam peke yao sawa, au Yanga peke yao sawa, lakini Azam wako strong. Na hizo timu zote mbili Yanga na Azam kuna kitu ambacho wanafanana ambacho Simba hawana kwenye safu ya ulinzi. Azam wako solid nyuma, Yanga wako solid nyuma. Kwa hiyo usitarajie labda watapoteza mechi nyingi sana au wataruhusu magoli mengi sana. Na kwenda mbele Azam wanafunga, mwangalie Prince Dube. Yanga pia kama wakiongeza tena kwa sehemu ya creative, Simba wana big big problem ya kuisolve.